Licha ya umaskini kuwa kizuizi kwa wazazi kuwahakikisha kwamba ama kuhakikishia elimu wanao katika mitaa ya mabanda, kijana mmoja katika kaunti ya Trans Nzoia aliyekuwa anafanya kazi ya kulisha ng'ombe anajivunia kuwa miongoni mwa wachache ambao wamefaulu kujiunga na chuo kikuu katika eneo hilo. Collins Shitiabayi anaarifu zaidi.
Katika kijiji cha Bondeni, eneo bunge la Saboti, tunakutana na Alex Chumba akilisha kondoo katika boma hili la shangazie. Ni kazi ambayo ameizoea, kwani baada ya mtihani wake wa kitaifa wa darasa la 8 mwaka 2015 alikosa karo ya kujiunga na shule ya upili na hivyo kurudia darasa la 8 na kupata alama 384. Alitafuta ajira ya kulisha mifugo kwa kukosa karo tena, akiwa na matumaini ya kutimiza ndoto yake.
Baada ya kupata hapo, nikakosa pia pesa, nikaenda kuajiriwa kufanya kazi ya kuchunga ng'ombe. Baada ya kazi ya kuchunga ng'ombe, ndio anti yangu akaniita hapa, akaniambia nikuje. Principal ananiita nikuje niendelee na masomo yangu.
Aliokolewa kutoka kwa ajira na shangazie mfanyikazi wa shule ya upili ya St. Augustine Bondeni, aliyewasilisha shida zake kwa mwalimu mkuu wa shule hiyo na akampa nafasi ambayo alitumia vyema.
Niliongea na principal, alikubali na akaniambia nyinyi mnacheza na profesa. Na hapo principal akanipea off, nikaenda nikamtafuta mahali alikuwa anachunga ng'ombe, nikamleta na principal akamchukua na akaingia kwa darasa.
Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo Eliud Wakasiaka, hajutii kamwe kumpa nafasi ya kusoma.
Shangazi yake ndiye mpishi wetu na ndiye aliniambia nimsaidie huyu kijana, na kweli wakati nilimtuma akaenda kumleta kijana, nikaona kijana ni mzuri, ni mwerevu, nikamnunulia kila kitu na kijana akaendelea. Naona saa hizi kijana amefaulu kwenda chuo kikuu. Sembuse kama hangepitia mikononi mwangu, labda angekuwa mchungaji wa ng'ombe bado.
Chumba aliwashangaza wengi katika eneo hili kwa kupata alama ya C+ na sasa anatumai kuwa mwalimu katika maisha yake ili kuwaguza wengine kama alivyofanyiwa.
Natamani kwenda university kusomea walimu kwa sababu principal hapa anaenda ku retire na nataka kwenda kushikilia kazi yake.
Wito sasa umetolewa kwa vitengo vinavyohusika kuwasaidia wanafunzi werevu kutoka jamaa maskini kuwatumia machifu na manaibu wao ili kuhakikisha kwamba wanafunzi hao wananufaika na msaada. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.